Nimesimama kwa sababu nimewaona na kwa sababu napenda watoto na kwa sababu napenda wanafunzi, kwa sababu kuitikia wito wa mzazi kuja shuleni ni jambo moja na kuendelea kuhudhuria masomo ni jambo lingine, si ndio?
Ndio.
Na washauri kazaneni kusoma. Hakuna shortcut kwenye maisha, sawa?
Ndio.
Ukitaka kuwa mfanyabiashara mzuri, soma kwanza. Ukitaka kuwa mkulima mzuri, soma kwanza. Ukitaka kuwa mfugaji mzuri, soma kwanza. Ukitaka kufanya kazi ofisini, soma zaidi. Tunaelewana?
Ndio.
Hamna shortcut na msiharakishie maisha. Wale mnaosoma na mnakaa kwenye hizo geto, fanyeni yaliyowaleta hapa kutoka kwa wazazi wenu. Acheni kuoana. Mmenisikia?
Ndio.
Acheni kuoana. Sikuna watu wameoana hapa?
Ndio.
Wapo. Mimi najua. Hata kama ni kwa siri siri, wapo. Acheni tena mkome. Sawa?
Ndio.
Mmetoka nyumbani, mmekuja hapa kusoma. Mzazi ameona mwendo ni mrefu, amekupangia chumba, tumia hicho chumba vizuri kwa kupumzika na wakati mwingine kwa kujisomea. Sio kufanya matendo ya uovu humo ndani. Watoto wa kike, someni, acheni kudanganyika, sawa?
Ndio.
Utapewa mimba, wewe na tumbo lako utaondoka, aliyekupa mimba anaendelea kusoma. Hasara ni ya nani? Nawaona hapa mna sura nzuri, kazaneni kusoma. Sawa?
Ndio.
Mkishasoma huko duniani mambo yanakwenda. Sawa?
Ndio.
Ila ukiishia sijui form 3 na mimba yako, umejivurugia ndoto zako zote. Heshimianeni, kuweni marafiki wazuri, msiwakimbie hao wanaume. Shirikianeni nao vizuri, msaidiane kwenye masomo. Ila masuala ya mapenzi yana muda wake, si ndio jamani?
Ndio.
Ukimwona anakusumbua sumbua, mpeleke kwa mwalimu. Sawa?
Ndio.
Ili na wewe uweze kufikia ndoto zako, si ndio jamani?
Ndio.
Basi nimekuja kusimama kwenye hiki kituo cha kuchotea maji. Mimi naibu waziri wa maji, nimekuja kutembelea kuona miradi yetu ya serikali namna inavyotekelezwa.